Qur'ani Suratul Baqara aya ya 3 na ya 4 inataja sifa au mambo ambayo mtu akiwa nayo ndiyo atafikia uchamungu. Hapa yametajwa mambo matano. Kwa hiyo mambo matano ambayo yatakufanya wewe ufikie uchamungu. Yawezekana ndiyo kiu ya kila Muislamu, kiu ya kila Muislamu ahakikishe au anataka afikie daraja ya uchamungu. Kwa nini? Kwa sababu akifikia nafasi hiyo, akiipata daraja hiyo, atakuwa salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anapowazungumzia wacha Mungu, basi huwa mwisho wao huwa wanakuwa ni watu salama na watakuwa sehemu salama. Ndugu yangu Muislamu, tumefunga Ramadhani nyingi, lakini yawezekana hazijatufikisha kwenye lengo. Kwa hiyo ndio maana leo tukaonelea katika muda huu mfupi khutba yetu tuyataje haya mambo matano ambayo mtu yatamfikisha katika uchamungu. Unafikaje kwenye uchamungu? Mambo haya matano Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoanza aya ya 3 alianza kwa kusema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Haya mambo matano Allah ameanza kwa kusema alladhina yu'minuna bilghaib, wacha Mungu ni wale ambao wanaoamini ghaib. Hii ni aya ya 3. Ukirudi aya ya 2 ya sura hii, Suratul Baqara, namna inavyozungumza na pale mwisho wake inavyomaliza, inasema dhalikal kitabu la raiba fi. Hii Qur'ani, hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka. Hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa wacha Mungu. Angalia, Qur'ani inazungumzia hivyo, ni muongozo kwa wacha Mungu. Lakini aya ya funga nayo inasema malengo ya funga ni mtu kufikia ucha Mungu, kwa maana kujikinga na maasi. Sifa sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo akasitaja hao wacha Mungu ambao wao kwa Qur'ani watapata muongozo ni kina nani? Ni wenye sifa gani? Mimi na wewe tuziangalie hizi tano, halafu kila mtu ajiulize ndani ya nafsi yake, je, mimi nimo katika wanaosifika na sifa hizi? Kama haumo, ni wajibu wako na wajibu wangu kuweza kuzihakikisha unazifikia. Na kama umo, basi ni wajibu wako na wajibu wangu kuhakikisha kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala unabaki katika mstari huo mpaka siku ambayo kifo kinapokuja kukuchukua. Alladhina yu'minuna bilghaib. Hii ni sifa ya kwanza. Ili uwe mcha Mungu, Allah anasema ni wale ambao wanaoamini ghaib. Ghaib ni kitu kisichoonekana. Ili uwe Muislamu lazima uwe na imani. Na imani unaamini mara nyingine ni kile ambacho kisichoonekana, na haimaanishi kila kisichoonekana ndiyo maana yake hakina haja au hakipo. Mathalan, Muislamu anatakiwa aamini ghaib. Miongoni mwa ghaib labda kuamini pepo, mtu haioni. Moto mtu hauoni. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe mtu hamuoni. Kwa hiyo kuamini ghaibu ni moja kati ya sifa muhimu sana kwa Muislamu ili aweze kufikia ucha Mungu. Sidhani kama yupo mtu Muislamu mwenye imani ya kweli ambaye tayari ameshadai kwamba yeye labda siku moja alilala au anatembea usiku akakutana na Mungu akamuona Mungu alivyo. Haipo, kwa sababu moja ya sifa za imani ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye Allah haonekani. Lakini sio kila kisichoonekana maana yake hakipo. Kuamini ghaibu, na wala tusidharau hii eti kwa sababu haonekani au kwa sababu havionekani. Alladhina yu'minuna bilghaib Ni wale ambao wanaoamini ghaib. Ndugu yangu Muislamu, wewe unafunga na unajua kwenye funga unacholipwa ni thawabu. Umeshawahi kuziona kwa macho? Bila shaka hujawahi kuziona. Kwa hiyo hiyo imani itakupa jambo kubwa sana. Lakini baada ya kuamini ghaib, nini kinachofuata? Wayuqimuna sala, na wanadumisha sala. Imanu bil ghaib wa iqamu sala, wanaamini ghaib na wanadumisha sala. Qur'ani inapozungumzia iqamu sala, kuidumisha sala, ni tofauti na kuswali. Kuidumisha sala ni tofauti na kuswali. Ili ufikie daraja ya uchamungu unatakiwa uidumishe sala, sio uswali. Tofauti yake ni nini? Kuswali yawezekana mara nyingine mtu akafanya vile vitendo vya kuinama na kuinuka bila ya kufuata hukumu zake, bila ya kufuata sheria zake. Huyu ndo anaambiwa ameswali tu. Na ndio maana anayeswali tu kwa mtindo huu ndiyo ambaye pia hata Qur'ani imeahidi kwamba huyo atafanya nini? Ataadhibiwa, atakuwa katika watu ambao watakaoadhibiwa. Fawailun lilmusallin. Lakini wanaodumisha swala, kwa maana wanaziswali swala zote tano ndani ya muda wake, wanachunga sharti zake, nguzo zake na sunna zake. Kila swala akiswali anahakikisha amechunga sharti zake. Miongoni mwa masharti ya swala aludhu, kwa maana at-tahara, tahara, mtu kuwa msafi. Kuna watu anapokwenda kuchukua udhu, kwa sababu pengine amenunua kanzu yake nzuri, shati lake nzuri, t-shirt yake nzuri, ameinyosha vizuri, anapoenda kuchukua udhu anaona tabu kuikunja, itajikunja kunja, muonekano utapotea. Kwa hiyo anachokifanya nini? Anavuta kidogo tu hapa, halafu anaosha hapa mbele, huku nyuma mkono unakuwa haujakamilika alivyouosha. Pengine mtu anaosha uso wake, lakini uso wake anaosha tu sehemu ya macho na pua hapa mbele, hafikishi huku kwenye sikio na sikio anapotea maoteo ya nywele mpaka kwenye kidevu hafikii. Maana yake anatoka kule anajiona yuko msafi, anastahili kusali, yuko na tahara, kumbe udhu wake ulikuwa haujakamilika. Ndugu yangu Muislamu, idamatu au iqamatu sala, kuisimamisha sala maana yake ni kudumu kwa kufuata sharti zake, wajibu wake, nguzo zake na sunna zake. Hebu jifunze hiyo swala yako unayoiswali. Jifunze vizuri swala yako unayoiswali. Hii ni sifa ya pili. Ya tatu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowapa wanatoa. Al-infaq, kutoa, kuamini ghaib, kudumisha sala na kutoa. Ndugu yangu Muislamu, tunapoizungumzia razaqnahum, tulivyowaruzuku, tulivyowapa riziki, yawezekana mara nyingine mtu akafikiria riziki pengine kupata chakula, lakini tunaposema riziki, ismun likulli ma yantafi'u bih, ni jina la kila kitu ambacho unanufaika nacho. Ukiona kuna kitu wewe unanufaika nacho, hiyo ni riziki umepewa na Allah. Iwe nguo, iwe pesa, iwe akili, iwe kuona, iwe chochote kile ambacho wewe unanufaika nacho, hiyo ni riziki. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoizungumzia hii anasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowapa wanatoa. Hebu jiulize, watu wananufaika nini na kile ulichopewa wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Elimu yako uliyopewa, watu wanafaidika nayo vipi? Mali yako uliyopewa, watu wanafaidika nayo vipi? Afya yako uliyopewa, watu wanafaidika nayo vipi?
Heshima au cheo chako ulichopewa watu wanafaidika nacho vipi? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hakikisha wewe Muislamu mara zote unakuwa ni wa faida kwa wengine. Isije ikawa kile ulichopewa ukaona ndio cha kwako peke yako, basi wengine unapowapa unawapa kwa masimango. Iwe kama ni elimu unawapa elimu kwa masimango. Kama afya pengine unachokifanya unatumia nguvu yako unawasimanga. Kama ni chochote ni mali unampa mtu mali yako kwa kusimanga. Cha msingi wa mimma razaqnahum yunfikun, vile tulivyowapa wanavitoa. Na ndio maana Allah akawa anasema lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia birri, hamtofikia ule wema mpaka mutoe vile munavyovipenda. Unachokipenda mpendelee na mwenzako. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpendelee ndugu yako, au hawi muumini wa kweli mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake kile anachojipendelea yeye. Mathalan, ukiamua kumsaidia mwenzako, mfano tupo katika mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa kulishana, ni mwezi wa kufuturishana. Unapomlisha mwenzako au kumfuturisha, mfuturishe na umlishe kilichokuwa kizuri, kile ambacho kitakachomuondolea mawazo. Niliyasema haya hata katika Ijumaa iliyopita wakati tunasema tunaishije katika mwezi wa Ramadhani, niliyasema haya na yarudia ili yaweze kukaa. Unapomfuturisha mwenzako, mfuturishe vizuri, mpe akale na familia yake, itakuwa ni iftari nzuri mno, mara nyingine kuliko ukimuitia nyumbani kwako. Sina maana namkataza mtu asimuite mwenzake nyumbani kwenda kufuturu pamoja, lakini hebu fanya utaratibu huu. Unapomuita mwenzako nyumbani, kumbuka ana mke na watoto. Basi unapomwambia leo tuje tufuturu wote nyumbani, hebu chukua na 20,000 mwambie hii hebu iache nyumbani. Na wale wa nyumbani nao awaambie, jamani, mimi leo nimeitwa naenda kufuturu sehemu fulani, na nyinyi hii leo hebu nunueni mnachokipenda na nyinyi mfuturu, ili ukirudi kusiwe na chuki chuki kusema labda mwenzetu pengine kala nyama nyingi, labda mwenzetu pengine kala sambusa nyingi. Lakini wao hata wakinunua muhogo, hata wakisema bwana sisi 20,000 hii kila mtu atajigawia tu 5,000 zetu, kila mmoja atanunua anachokitaka, hata wakinywa uji bila sukari, ukirudi hauwezi kukuta wamechukia. Kwa nini? Kwa sababu na wao pia wamefurahi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ndugu yangu Muislamu, hii ni sifa ya tatu katika sifa au vitu ambavyo vitamfanya mtu afikie ucha Mungu. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, jambo la nne, al-imanu bil kutub, ni kuamini vitabu. Allah aliposema walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablik. Sifa ya wacha Mungu, miongoni mwa mambo yao, sifa yao ni nini? Wanaamini ulichoteremshiwa wewe Muhammad, kwa maana ya Qur'an, na wanaamini vilivyoteremshwa kabla yako wewe, kwa maana vitabu vingine vya Allah ambavyo ameviteremsha kwa mitume wake. Kwa hiyo kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja ya sifa itakayokufikisha wewe kufikia lengo la funga ambao ni ucha Mungu, na wewe kuweza kuwa mcha Mungu. Na jambo la tano, wa bil akhirati hum yuqinun, na akhera wanaiamini, wanayakini nayo, wanaikubali, hawana shaka katika nyoyo zao. Akhira tunayazungumzia maisha ambayo baada ya maisha haya tunayoishi ya dunia, tukishaondoka yakiisha maisha haya tunaingia maisha ya akhira, maisha ambayo kule kinachofanyika kikubwa ni malipo na wala sio matendo. Yaani mtu anakwenda kutumia alichokichuma yeye mwenyewe katika maisha haya ya dunia. Na imeitwa akhera kwa sababu yenyewe inakuja baada ya maisha ya dunia. Na kule vipo vingi ambavyo mtu atakiwa aviamini, asiwe na shaka navyo. Miongoni mwa hivyo ni kama vile aamini mtu kufufuliwa, Aamini hiyo siku ya Kiyama, kuiamini pepo, kuiamini moto, kuamini hesabu, kuamini mizani na mengineyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kule akhira. Hizi au haya ni mambo matano ambayo mtu au sifa tano mtu akiwa nazo kikweli kweli atafikia katika ucha-Mungu. Ndugu yangu Muislamu, hebu jiulize, kama ni sala unaiswali vipi? Wewe umefunga, sawa, funga yako umeifunga, unaijua, na swala yako unaiswalije? Unaswali swala za kufizia ama unaswali vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ndugu yangu Muislamu, kuna jambo moja pia nataka nilizindue ya kwamba kama ulijikuta pengine kwenye miezi mingine ulikuwa husali, umefika katika mwezi wa Ramadhani, nafsi yako imependa unaingia kusali, jambo hili usirudi nyuma, na wala usije ukaanza kuangalia watu eti watu mbona mimi walikuwa wananiangalia wananiona mimi nilikuwa mlevi, mimi si nilikuwa sisali, mimi nilikuwa mwizi, mimi nilikuwa na matusi, nikiingia msikitini watu wataniangalia. Ndugu yangu, huyo unayemfikiria wewe si aliyekuamrisha kuswali. Huyo unayemfikiria wewe si anayelipa thawabu. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata wewe ambaye Allah amekuruzuku unasali, unapomuona mwenzako ambaye alikuwa mbali na sala, alikuwa mbali na mambo mazuri ya ucha-Mungu, unapomuona anafanya, basi nawe pia usiwe na maneno ya kejeli. Bwana, ndio umeamua sasa, ndio leo tu ndio leo. Usimwambie maneno ya kejeli, muombe dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili amdumishe huko ambapo alipokuja sasa, kwa sababu alijiona kwamba kule amekosea, huku ndiyo sahihi. Kwa kuwa amejiona huku ndio sahihi kutekeleza na kufanya amri za Allah, basi muombe dua ndugu yako, awepo yeye mwenyewe anakuona unamuombea dua anasikia, au hata kama yeye mwenyewe hasikii wala hajui, bali wewe muombe dua ili adumu katika mambo ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, yawezekana mara nyingi hatufikii lengo ni kwa sababu pia vile vile hatuyajui au hatujui kwa nini tumeingia. Pengine tunafunga kwa sababu tu Ramadhani imefika. Tunafunga kwa sababu tu ya kuwaridhisha watu. Kuna mtu anafunga kwa sababu eneo analofanya kazi pengine kuna wenzake ambao si Waislamu, anaona nikikosa kufunga wenyewe wataniuliza, bwana, mbona hujafunga vipi hata wewe mwezi wa Ramadhani huu? Ndugu yangu, usiwe huko, hebu kuwa mcha Mungu, yani fikia lengo la funga ambalo ni kujilinda au kujikinga na maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman nusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis.